Kwingineko, mrengo wa Jubilee wakiwemo viongozi wengine ambao kutoka mrengo wa Cord vilevile walifanya mikutano sehemu mbalimbali nchini wakipinga ule wito wa kura ya maoni. Huko Kajiado, mbunge wa Kajiado ya Kati Joseph Nkaisery amewataka jamii ya Wamaasai kutounga mkono kura ya maoni akidai uongozi wa Cord unawapotosha Wakenya. Vilevile ni maoni ambayo pia aliweza kutolewa ya kupinga kura hiyo ya maoni kutoka kwa naibu wa rais William Ruto na viongozi wengine.
Mimi nataka niwaambie sababu tatu. Hawa watu wanasema tubadilishe katiba, sababu yao tatu. Moja, anatuambia kwa sababu alianguka kura, tubadilishe katiba tuondoe IEBC. Ya pili, anasema kwa sababu tuligundua yeye alisimamia wizi wa mashamba ya Wakenya, huku akidanganya watu ya kwamba yeye anapigana na wezi wa mashamba ya wananchi, ati sasa tubadilishe katiba mambo ya mashamba. Sababu ya tatu, eti ni kwa sababu yeye hana kazi. Sasa anataka kukoroga kila mtu, sisi wote tufanyishwe kazi ya referendum ndio yeye azidi kuwa relevant 2017.
I am telling Cord, don't waste your time and energy on pre-season games. Save your energy for the real game in 2017. Yeah, tunajaribu hii pre-season. Kujeni.